Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Musilimu, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Morogoro. Leo katika mkoa wetu wa Morogoro imetokea ajali ya gari kugonga gari jingine na kisha kugonga pikipiki mbili na kusababisha vifo na uharibifu wa magari pamoja na pikipiki. Ajali hii kama nilivyosema imetokea leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka wa 2022 majira ya saa 11 na dakika 25 alfajiri, na ajali hii imetokea katika eneo la Magunira lililoko Mazimbu katika manispaa na wilaya yetu hii ya Morogoro, lakini ni katika barabara kuu ya Morogoro kuelekea Dodoma. Katika ajali hii gari lenye usajili namba T 514 CAQ aina ya Toyota Land Cruiser. Gari hili ni mali ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro ambalo lilikuwa linaendeshwa na dereva aitwaye Abedi Abed na Mangae. Huyu ana miaka 53, kabila ni Mngoni, ni mkazi wa Mkundi, Morogoro. Huyu alikuwa akitoka eneo la Mkundi kuelekea katikati ya mji. Dereva huyu aliyapita magari yaliyoko mbele yake bila kuchukua tahadhari, kwa maana ya kuovertake na kwenda kuligonga gari jingine lililokuwa linakuja mbele yake. Na hili gari ni lenye usajili 2032 JW 12 aina ya Ashok Leyland. Hili ni mali ya shirika au ni mali ya jeshi la wananchi Pangawe. Na hili lilikuwa linaendeshwa na dereva aitwaye Joseph Morel Enoch. Huyu ana miaka 46, ni mkazi wa Kihonda Azimio, lakini yeye alikuwa anatoka uelekeo wa magereza au VETA kuelekea Mkundi. Baada ya kuligonga gari hilo la jeshi, alipoteza uelekeo na kwenda kugonga pikipiki mbili na baadaye kuparamia matofali yaliyokuwa kando ya barabara. Pikipiki alizozigonga, ya kwanza ni yenye namba za usajili MC 367 DFN. Hii ni aina ya Hojuu na hii ilikuwa inaendeshwa na Faustin Corneli, huyu ana miaka 28, kabila ni Mruguru, mkazi wa Kihonda, na huyo alikuwa amembeba abiria aitwaye Ashraf Yusufu, huyu ana miaka 43, ni Mpare na ni mkazi wa Kihonda. Pikipiki ya pili iliyogongwa ni yenye namba za usajili MC 450 DDL aina ya Hojuu. Hii ilikuwa inaendeshwa na Robson Mazengo Mkutia, huyu ana miaka 25, ni Mgogo, ni mkazi wa Mkundi, lakini yeye alikuwa hakubeba abiria. Hivyo basi pikipiki zote hizi mbili zilikuwa zinatokea Mazimbu kuelekea Mkundi. Kutokana na ajali hii ambayo imesababisha vifo vitatu ambavyo ni waendesha pikipiki zote mbili na abiria mmoja aliyekuwa amepanda pikipiki hizo. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali yetu ya rufaa ya Morogoro. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa gari T 514 CAQ Toyota Land Cruiser kwa kuyapita magari yaliyokuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari. Mtuhumiwa au kwa maana ya dereva wa gari hili lililosababisha ajali tumemkamata au kwa maana tunamshikilia tukiendelea na mahojiano, na tukimaliza mahojiano basi tutamfikisha mahakamani kwa mujibu wa sheria. Nitoe wito tu kwa madereva kwamba wanapoendesha wanapaswa kuzingatia sheria za usalama barabarani na wawe makini na wachukue tahadhari kubwa wanapoendesha barabarani.
Lakini zaidi wazingatie udereva wa kujihami ili kuweza kuepusha ajali hizi, na wote ambao watakiuka sheria wajue kabisa kwamba watakamatwa na kufikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.